Hello, ni Jumatatu nyingine tena nzuri. Tunaendelea kujifunza kuhusiana na somo letu la fahamu kuhusu upendo. Lakini bado tunaangalia ni kwa nini mtu afahamu kuhusu upendo. Kwa nini tujifunze sanaa ya upendo? Tunajifunza sanaa ya upendo ili tuwe mababa kwa watu wengine. Haijalishi ni mvulana, haijalishi ni msichana, haijalishi ni mwanaume, haijalishi ni mwanamke. Una uwezo wa kuwa baba kwa mtu mwingine. Baba kwa namna gani? Baba kwa kuaminiwa. Baba kwa kutoa rasilimali zako. Baba kwa kusikiliza wengine. Tunahitaji kuwa watu ambao tunatoa matumaini kwa watu wengine. Yaani nikiwa na shida yangu, ni kuamini kwamba unaweza ukanisikiliza na ukanielewa. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao hatutaki kusikilizana. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao hatutaki kuelewana. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao kila mtu anajaribu kutoa hukumu yake kwa mwingine na kumlaumu kwa mambo anayoyafanya bila kujua anatokea wapi. Kwa hiyo kufahamu kuhusu upendo hakutatufanya tu tuishie kuwalalamikia wengine na kuona maamuzi wanayochukua kuwa ni ajabu, bali atatufanya tukae nao chini na kujaribu kuangalia wanafanya maamuzi hayo kutoka kwenye msingi gani. Hauhitaji kuwa mwanasosiolojia au hauhitaji kuwa mwanaanthropolojia ili uweze kumfahamu mwingine. Unahitaji tu kuwa na muda wa kumsikiliza vizuri na kujaribu kumwangalia anatokea wapi. Kwa hiyo kufahamu kuhusu upendo kutatufanya tuthaminike kama mababa. You know what? Unajua kwa nini? Mwalimu Nyerere hakunizaa, lakini ni baba wa taifa hili. Ni baba wa taifa langu hili. Mandela hakuwazaa watu wa South Africa wote, lakini ni baba wa taifa. Hata wewe pia unaweza kuwa baba wa watu wengi, hata kama hujawazaa. Na hii itaondoa upweke hata kama unasumbuliwa na tatizo la kutokupata mtoto. Kwa nini? Kwa sababu wapo watu wengi sana wanaotafuta baba. Kwa nini? Hakuna anayewasikiliza. Ni kitendo cha sisi kuchukua hatua na kuwatafuta na kukaa nao na kujaribu kuwasikiliza. Asante sana na Jumatatu njema.